Na serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imelitaka jeshi la polisi na mamlaka nyingine za kisheria kuchukua hatua kali dhidi ya wahalifu wanaoharibu na kuiba alama za makaburi ya wapigania uhuru wa Afrika Kusini katika kituo cha urithi cha Dakawa mkoani Morogoro.
Tiende pamozi ndi mteni mau mau, tiende pamozi.
Huu ni wimbo wa kizalendo ulioimbwa wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika, ukikumbusha jasho na damu zilizomwagwa na mashujaa wa ukombozi. Katika ziara yake Dakawa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema vitendo vya uharibifu wa makaburi hayo ni aibu ya taifa na ni sawa kufuta historia muhimu ya mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa Afrika.
Vile vibao katika makaburi yote ya wapigania uhuru, iwe ni Dakawa, iwe ni Mazimbu, iwe ni Kongwa, pamoja na makaburi ya askari wote wa Jerumani waliokufa wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, hayana thamani. Mimi nadhani mkiwakamata wawili watatu wanaofanya mchezo huo wakaenda jela miaka 30 kwa kuvunja mawe ambayo hayana thamani ya kuuzwa isipokuwa kumbukumbu, watu watajifunza.
Mbali na kuchukua hatua kali za kisheria, serikali ina mpango wa kuyasajili maeneo ya historia 260 ikiwemo Dakawa, Mazimbu, Bagamoyo ili yawe sehemu ya urithi wa dunia. Hatua hii inalenga kuongeza thamani ya urithi wa historia na kufanya wilaya ya Kilosa kuwa kitovu cha utalii wa historia.
Tunaanza jitihada sasa maeneo haya baadhi yake sasa tuyaingize yawe sehemu ya urithi wa dunia. Na sisi lengo letu maeneo haya tuyaingize katika orodha mbili. Moja, orodha ya urithi wa kimataifa. Maeneo haya Dakawa, Mazimbu, Kongwa, Mgagao na Chingwea, Bagamoyo. Lakini pili, tuyaingize katika urithi wa kimataifa dhania, yani ule ambao haushikiki, unaitwa intangible.
Katika kuimarisha na kutunza historia ya ukombozi, tunaomba wizara yako, Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuunganisha nguvu ili kukisaidia kituo kutekeleza majukumu kwa ufanisi kwa mustakabali wa huo urafiki na vizazi vyetu vijavyo.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.